Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Unaambiwa duniani wawili wawili. Nipo na jamaa ambaye ukimtazama vizuri unaweza ukasema huyu ni Diamond Platnumz, lakini ukija kumtazama tena kwa mara ya pili unaweza kusema ah, huyu bwana ni pacha wake Diamond Platnumz. Amekuwa maarufu sana mtaani, amekuwa akijipatia madili mbalimbali kutokana na yeye kufanana sana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Mambo vipi kamanda?
Fresh mwanangu.
Kwanza unajisikiaje kufanana na Diamond Platnumz?
Nasikia vizuri sababu Diamond sio mwizi ni mtu ambaye anafanya mziki na kazi zake watu wanaziona na wanazikubali. Kama watu wanazikubali na ni mtu mzuri kufananishwa naye najisikia raha. Yani nasikia raha kweli.
Okay, kwa mara ya kwanza watu wanakuambia unafanana sana na Diamond Platnumz. Ilikuwa vipi na ulijisikiaje?
Mara ya kwanza mimi nilikuwa nachukulia utani. Kwanza nilikuwa sipendi, maana unanifananisha na mtu ambaye ana uwezo, ana hela, anajulikana. Kila nilikuwa nikipita sehemu, Mondi, kama Mondi, Mondi, nikawa sipendi. Kasira nikaenda siku moja nikamwambia mama, mbona watu wananizingua kila siku Mondi Mondi, afu mimi sio Mondi. Inakuwaje? Mama kaniambia achana nao tu hao bana, wewe fanya mambo yako, achana nao. Baba yangu mimi tunafanana naye lakini sio sana kivile. Tunafanana kidogo. Lakini mimi nafanana kidogo upande wa baba, kidogo upande wa mama. Wote nafanana nao.
Labda hujai kutana na changamoto watu wanakuambia huenda baba yako ni baba Diamond Platnumz, yani mzee Nasibu.
Kuna siku moja mwanangu, sikufichi, siku ile mpaka nikashikiwa na hasira, nitagombana na ningegombana ningepata kesi, hata polisi ningekamatwa, ningefungwa. Kuna siku nilikuwa naenda hivyo hivyo mashabiki, oya mwanangu simama nikuulize. Nikasimama, akanifuata akaniuliza, wewe inakuaje? Nikasema fresh. Oh, mwanangu nataka nikuulize, kila siku waga nakuonaga unapita hapa sijui nini, wewe ni Mondi au pacha wake au ndugu yake au vipi? Nikamwambia bana, mimi sio ndugu yake, huyu tunafanana tu, sio wewe mmoja kuniambia, kuna watu wengi wananiambia hivyo, lakini ni kufanana. Hapana bana, uenda kaulizie vizuri, kama sio babako au mamako Diamond, mama yako wewe katembea na babake Diamond. Mwanangu nitaka kumpasua siku ile, shikiwa na hasira kabisa, nikachukua jiwe nimpige. Washikaji walikuwepo hapa, mwanangu achana naye, Mondi achana naye, achana naye, usimpasue utapata kesi. Nikaachana naye, mwanangu iliniuma hiyo siku ile, hata sikulala, nikakaa nafikiria ndafanyaje. Nikaambia katika baadhi ya washikaji, sasa sielewi mwanangu, kila nitaenda sehemu Mondi, mara pacha Mondi, mara ndugu yake Mondi, afu Mondi mwenyewe mimi hata sio ndugu yangu. Umeona? Kwa ndio hivyo mwanangu, nikachukulia kawaida, sasa hivi nachukulia kawaida hivyo yani.
Mtaani kwako unakoishi watu wanakuchukulieje?
Mtaani kwangu ninapoishi, maana mimi naishi maeneo ya Mlimani City hapo. Ukifika hapo karibu na 51 ndio napoishi, kuna sehemu napoishi hapo nyumbani. Nyumba sio kwangu lakini nyumba nzuri tu nimepanga, lakini hapo ukitaka kunitafuta mimi huwezi kuuliza jina lingine zaidi ya Mondi. Ukifika hapo namtaka Mondi, wanakupeleka hadi nyumbani. Yaani hivyo. Ukiulizia sijui jina langu yangu mimi naitwa Ismail, lakini ukiulizia Ismail huwezi kunipata. Ukiulizia Mondi wanapajua nyumbani wanakupeleka.
Okay, watu wengi ambao wamekuwa wakifanana na watu maarufu wamekuwa wakijipatia vitu vingi sana. Wengine wamekuwa wakijipatia pesa, lakini pia wengine wamekuwa wakipata watoto wakali kupitia majina ya watu wakubwa. Wewe kwa jinsi ambavyo umefanana na msanii Diamond Platnumz, ulishawahi kutokea ukang'oa mtoto mkali akafikiria wewe ni Diamond Platnumz?
Mwanangu sikufichi, yani hivyo vitu vinatokea mara nyingi tu. Maana nilikuwa hapa da, nilikuwa nafanya kazi, mimi nafanya mishemishe, yani kazi zangu mimi, kazi tu za kawaida. Chukua biashara natoa mikoani naleta hapa, peleka mikoani, ndo kazi yangu. Lakini mwanangu, watoto wengi wakali wananipenda, sikufichi, wananipenda. Mpaka kuna mwanamke fulani mwanangu mwenye hela zake, mtoto ametulia kwa geti kali, kanikubali. Siku moja kaniona, wewe kama Mondi au ndo Mondi. Alafu alikuwa mtoto wa Kiarabu huyo. Alivyoniona kasimama tu ameduana, nishangaa. Kuishangaa watu wengine njiani, oh Mondi Mondi, anaanza kujaa Mondi Mondi. Yule mwanamke akasimama, nikasogea nikamfuata. Dada mambo Fresh, kwema kwema, hali nzuri. Mbona niangalia sana? Ah, kakangu mimi sikumalizi. Toka nilivyoanza kuangalia lazima nikaona nikuulize. Hivyo ni Mondi mwenyewe au pacha wake au ndugu yake, mna undugu? Nikamwambia hamna bana, duniani wawili wawili. Huyo jamaa ni mtu mzuri Mondi. Aibi sio mwizi. Angekuwa mwizi wala singekubali kufanana naye. Ningekataa, ukiniambia hivyo tunapigana. Lakini mtu mzuri, anaimba, anafanya mishe zake, kazi, anapata hela. Kule mdada alivyokuwa ananishangaa, nikamwomba namba yake ya simu, kanipa, tukaongea, tukawasiliana, mpaka akawa demu wangu, mimi mwenyewe siamini kama nimempataje yani. Tunaishi naye hata muda wote nikijisikia njoo nyumbani anakuja geto kwangu, nafanya ninachokitaka, maana sasa hivi ni bebi wangu yani, hivyo hivyo tunapendana.
Okay, kupitia kwa jinsi ambavyo umefanana na Diamond Platnumz umeweza kujipatia mtoto mkali na mpaka saizi ni bebi wako. Nataka kujua pia ilishawahi kuwasili wewe kufanana na Diamond Platnumz?
Kuna vitu ambavyo sikufichi rafiki yangu, sio kama cheni zangu hizi nimevaa, sio cheni za kawaida, za bei hizi zina hela. Kwa hiyo kuna siku moja mwanangu nilikuwa pale wapi Chifuasili hapo huko Dodoma. Kwa natoka pale naelekea home nyawa nyumbani, mwanangu kulikuja vibaka. Unajua vibaka? Wakajua mimi ni Mondi. Wakanifuata mwanangu tena mbio na mimi. Sasa mimi nikachukulia kaya, hao watu wanamfuata nani? Kumbe wananifuata, simama hapo wewe Mondi, simama. Lazima tukufanyie kitu wewe, simama. Nikasema watu gani? Afu ilikuwa usiku mwanangu, mida saa 5 saa 6 hivi. Nilikuwa natoka zangu kwenye mishe zangu naenda nyumbani. Walivyonifuata nikakimbia. Nilivyokimbia mwanangu nikakimbia wakanifuata, nikakimbia wakanifuata. Walivyonifuata nikakwepa. Kuna geti fulani, hakuna geti, kuna nyumba tu lakini wameweka kamba fulani hivi. Mle ndani mwanangu kuna ulinzi, afu kuna magari. Nilivyoona nitakimbilia wapi? Nikakimbilia humo. Nilipokimbilia humo kumbe kulikuwa jamaa mlinzi. Alikuwa na bunduki. Bunduki hizi za wanyama hizi. Kaninyoshea kabisa eti mwanangu nakuua. Nikasema mwanangu unaniua kwa nini? Mimi sijaiba. Mimi nimekimbia majambazi. Kwa wangenishika hao wangenichukulia cheni zangu, wangechukua hela zangu, hata simu yangu kali wangechukua. Kwa niliogopa hivyo ndo nimekimbilia huko. Kwani unaishi wapi? Ah, mimi naishi hapa tu nyumbani hapa karibu hapa. Ndo ule jamaa ule mlinzi kanipeleka mpaka nyumbani. Alivyonifikisha nyumbani ndo akarudi. Ndio changamoto nazozipata hizo mwanangu. Sio mara moja, nyingi hivyo yani.
Okay, Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanawake tofauti tofauti. Credit yako wewe ni kwa mwanamke yupi wa Diamond Platnumz?
Mwanamke ambao nataka Diamond ampende mpaka arudiane sasa hivi, waendane naye na oane, wazae, waendelee kuzaa watoto, maana sasa hivi wana watoto wawili. Na mwanamke ambaye namjua nampenda mimi ni Zari the Boss Lady.
Kwa nini Zari?
Maana Zari ni mwanamke mstaarabu kwanza, mpole, ana akili zake. Hata wakati ule alikuwa anaishi na Diamond, niona mafanikio fulani hivi iliendelea kuhusu Diamond. Maana Diamond hata kuhusu wakati anaishi na Zari, Zari kuna siku alimwambia bana, unajua ni msanii mkubwa, atakiwa anze kwenda kwenye mabaa sijui vitu gani huko, hairuhusiwi. Wewe ni msanii mkubwa, hataki kila mtu akuone. Jenga kila unachokitaka, tengeneza kwenye nyumba yako, si klabu si nini, yani vyote jenga kwenye nyumba yako. Wakati wewe unakuwa na shida na kitu, fanya huku huku kwenye nyumba yako, watu wasikuone sana, wasikuzoee. Wewe ni msanii mkubwa. Yani alikuwa anamshauri kitu cha maana, na Diamond kasikiza ushauri wake na wakaendelea wanapendana mpaka sasa wanapendana, lakini ni hivyo tu, mambo ya watu. Ukisikiza mambo ya watu hivi moja mbili tatu, lazima mtakofishana.
Okay, siku za hivi karibuni kulikuwa kuna trend, watu walikuwa wanazusha mtandaoni kwamba Diamond Platnumz anatoka na Zuchu kimahusiano, ingawa jambo hilo alikuweza kuthibitishwa, lakini pia kwa upande wa Zuchu aliweza kulikanusha. Sasa wewe ukiwa kama pacha ama mtu ambaye anafanana na Diamond Platnumz, ili jambo kwako ilikuweje na kwa mtazamo wako wewe unalioneje?
Mimi nasikia tu, ila sio kweli. Mada sijua yule ni mwanamuziki Zuchu, Mondi kamchukua, alikaa miaka 4 bila kuwa naimba, lakini alikuwa amesajiliwa hapo Wasafi, lakini baada ya miaka 4 ndo akamsoma, sasa hivi anaimba. Kwa huo ni upendo tu. Mondi anampenda nani Zuchu. Kwa kumpenda kwake ndo watu wanakuwa nazushia, mara anatembea naye, mara na mimba yake, mara nini. Hayo maneno sio mwanangu. Kuna shahidi ambaye alikuwepo wakati eti anampenda au anafanya mambo fulani? Hakuna shahidi yoyote. Hayo maneno ya watu bana. Ukisikiza maneno ya watu utapotea. Fanya yako bana.
Okay, umezaliwa mwaka gani?
Mimi Ni 1991 hivi.
Okay, Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza na kusema kwamba ana mtoto mkubwa ambaye alimpata mkoani Mwanza, ingawa mtoto huyo for this time hayupo naye na hakupata nafasi ya kumpa malezi yake. Sasa kwa mtu ambaye atakuangalia anaweza kahisi au ndio yule mtoto ambaye Diamond Platnumz hakupata nafasi ya kuwa naye pamoja, huenda ndio huyu anakuja kivingine. Watu kama wewe unawaambieje?
Hayo maneno tu rafiki yangu, sababu ukiangalia kwanza miaka yangu mimi, nikikwambia niko wa 91 kama sikosei, na miaka kama 28, 29 kama sikosei. Kwa hiyo mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo ukiangalia miaka Diamond na mimi kuzaa mtoto wa kiasi changu yani haiwezekani. Yani mimi mkubwa kweli, yani haiwezekani.
Okay, unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi ndogo ndogo tu, nafanya biashara, toa biashara hapa kupeleka mikoani, naleta hapa nje, ndio hivyo yani. Fanya biashara tu za kawaida hizi ndogo ndogo. Ila namshukuru Mungu, sio tena njaa sana vile, hapana. Namshukuru Mungu ninachokipata na rizika nacho, maana hela kula, hela vitu fulani vidogo vidogo navyo, na gari yangu na simu na kila kitu na nyumba, lakini haijaisha bado najenga na vitu vidogo vidogo ninavyo.
Okay, ushawahi taka kukutana na Diamond Platnumz ili uweze kuongea naye ama kujadiliana kitu chochote ama kumuuliza maswali yoyote?
Mimi sijawahi kutaka kuonana naye, lakini mashabiki ndo wanataka nionane naye, na mimi lazima nisikilize mashabiki zangu, maana sasa hivi na mimi ni mtu maarufu, sikufichi. Popote pale nitatembea mimi mtaani, sijui wapi, popote pale nitoke hapa niende mikoani, watu wanajua mimi Mondi. Kuna mtu kabisa hajawahi kumuona Mondi anajua mimi ni Mondi, na yule ashawahi kumuona Mondi anajua mimi ni pacha Mondi au ndugu yake Mondi. Kwa kama anajua hivyo, mimi lazima nionane na Mondi, sababu Mondi tunafanana, sio mwizi. Angekuwa mwizi singekubali nifananishwe naye, lakini mtu mzima ana akili, anafanya mziki, anapata hela, ndio hivyo, lazima nitafanya nguvu iwezekanavyo. Ipo siku utakutana na Mondi, na siwezi kumwambia kitu kingine, nitamwambia tu bro, unajua duniani wawili wawili tunafanana, lakini mi babangu ni fulani, mamako wewe ni fulani, ndio hivyo, lakini tunafanana hivyo yani.
Okay, ukipata nafasi ya kubadilisha baadhi ya vitu kwenye maisha ya Diamond Platnumz, ni vitu gani unaweza ukavibadilisha?
Kubadilisha vitu vya Diamond, labda mimi nitamshauri tu, maana yeye ni mtu mzima, ana akili, anafikiria. Maana angekuwa mtoto mdogo ndo utamwambia bana kaa hivi, fanya hivi, atakusikiza, maana ni mdogo. Yeye ni mtu mzima, ana akili. Maana mtu mpaka anakuwa na akili ya kutafuta pesa, kufanya kitu, watu wanamkubali dunia nzima. Sasa hivi Mondi anajulikana, anapendwa na mashabiki. Kwa yule mtu ni wa kumshauri tu, huwezi kumfanya eti sio nitakufanyia hivi akuelewa, hapana. Mshauri bro, hapa ni 1 2 3, ila ukifanya hivi acha hivi, fanya hivi, uendelee mbele. Ndio hivyo yani.
Okay, unaimba?
Kuimba mimi sijawahi kuimba, lakini nyimbo za Mondi tu nazipenda, nazikubali. Sasa hivi yani nazo nyingi kichwani wangu, yani kila Mondi wakati atapotoa nyimbo mpya lazima niikalili kichwani mwangu. Maana unaona hata kuna tattoo nimechora hapa. Hii tattoo nimechora kwa ajili ya kumkumbuka mpenzi wangu. Kuna mpenzi wangu ambaye nampenda sana. Jina lake ambalo anaitwa yeye alilopangwa kwao anaitwa Farida, lakini ninavyomuona Mondi nafananishwa na Mondi, afu nampenda Mondi. Mondi anampenda sana ni Zari, na mimi yule mwanamke nikambadilisha jina, sasa hivi anaitwa Zari. Kila nikimuona au nikitembea naye watu wananifurahikia, mashabiki zangu, wa Mondi Mondi Mondi. Oh, mimi ni Mondi, lakini nipo na Zari wangu, nampenda sana yani.
Okay. Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi amekuwa akiachwa na mara nyingine amekuwa akiacha. Kuna baadhi ya watu huwa wanaumia sana pale ambapo Diamond Platnumz anapokuwa anapitia kwenye kipindi kigumu. Kwako wewe ikoje?
Kweli Mondi anaachwa, lakini hata yule ambaye mwanamke anamwacha Mondi lazima ana shida naye tu Mondi. Maana Mondi anajulikana, anapendwa. Wanawake wenyewe tu wanajigonga wenyewe mwanangu. Sio eti anatumia nguvu sasa hivi kutongoza, pana. Wenyewe tu wanamtaka Mondi. Kuna wanawake wengi wanamtaka Mondi. Na hata wale ambao aliachana nao wanataka arudiane nao. Lakini akishapita hawezi kurudi nyuma, ndio hivyo. Na wanawake wenyewe labda mwanamke ukikaa naye miezi miwili mitatu ukimsoma tabia yake, kwa kumrudia tena ni vigumu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, na kwako wewe mtaani iko vipi?
Mtaani mimi Mimi ndio hivyo yani, nimekwambia
Kuhusiana na wanawake kukupenda, kukutaka, kukuapproach, changamoto hizo zinakaa vipi kwako?
changamoto hizo ninazo nyingi sana. Mpaka sasa hivi mwanangu, kuna marafiki zangu wengi wananishauri sasa hivi bana, unajua hii ni dunia. Na dunia hata hapa nchi yetu hii Tanzania, unajua kuna maradhi makubwa ipo. Kuna maradhi mengi, lakini kuna maradhi makubwa kama ile ukimwi. Si unajua ukimwi. Ukimwi upo sasa. Ukisema eti unampenda huyu, unampenda yule, unampenda huyu, yani unaweza ukafa tu mapema. Wanawake ni wengi wananikubali, wengi wananipenda. Na wanawake wenye hela zao wengi wananipenda, lakini nikisikiza ushauri wa marafiki zangu wengine na wakaushia. Mpaka kuna siku moja mwanangu, siamini, mwanamke kabisa, sijui alipata wapi namba yangu, akanipigia. Wewe inakuaje mwanangu? Akanipigia, mambo vipi kaka? Safi, kwema kwema, hali nzuri. Nikamuuliza wewe namba yangu umetoa wapi? Wewe namba yako bana, mimi kuna mtu ambaye alikuwa nani nikaitoa nikaipata jamaa, kuna rafiki yangu ndio nikaiba namba yako, nikaiba kwenye simu yake. Sasa kangu mimi sijui hata nikwambieje. Wewe ongea shida yako bana, shida yako nini? Kaka mimi kila nikikuonaga mimi nashindwa hata nikwambieje. Kaka unamfanana Diamond. Kila nikikuangalia yani sielewi. Kwa hiyo sasa hivi naomba kakaangu nikuombe kitu. Nikamwambia kitu gani? Kitu gani hicho nataka kuniomba mimi? Kaka ni samani, lakini hichi kitu nataka kukwambia ni vigumu sana mwanamke kumwambia mwanaume, ila mimi nakwambia sababu ni mambo yapo duniani chaumbwa. Kitu gani? Kakangu mimi nakupenda. Unanipenda kiaje? Kimtu na kaka yake au unanipenda mtu na mpenzi wake? Mimi nakupenda kama mpenzi wangu na hata ikiwezekana nioe kabisa. Mwana nikashangaa, nikasema mwanamke ananitongoza mimi kisa kufanana na Mondi. Hii inakuwaje? Nikamfuata mshikaji nikamuuliza, mwanangu ni 1 2 3 msenge, mwanamke kanipigia kaniambia hivi na hivi inakuwaje? Mwanangu kwanza wewe fanya nguvu naye naye. Kama utampenda mkubalie. Nikamwambia mwanangu ila marazi. Jamaa kanishauri achana naye. Ndio nikamwacha. Changamoto nazipata nyingi kwa wanawake wazuri mwanangu, nyingi sana. Hivyo yani.
Okay, neno moja kwa msanii Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz kitu ambacho nitamwambia kwa duniani wawili wawili kama tunafanana, labda sijui huko watu wanavyoongea ati sijui mimi labda mamangu mimi katembea babake Diamond nini, hata sijui kama kweli kama uongo anajua wenyewe, lakini kitu nitamwambia mimi ni pacha yake. Mimi ni Pacha Mondi, maana ukiingia hata mtandaoni kila kitu kinitafuta, ukiandika Pacha Mondi Instagram utanipata, WhatsApp kila kitu vitu ukitafuta Pacha Mondi utanipata. Lakini Mondi nitamshauri kama bro hivyo, ni mimi nipo mtaani, nipo hapa hapa mjini hapa Tanzania, kwa mambo yote anaweza kunisaidia kama bro yake, maana mimi sio nanja sana, lakini mambo fulani anaweza kunisaidia kupitia yeye, na mimi nitafanikiwa mambo fulani.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana, haina shida mwanangu. Kwa hapa nimefurahi sana kunioji maswali, maana kuna waandishi wengi wa habari wananifuataga niulize maswali, wengine sitakagi na wakimbia. Hata una bahati hivi tunaongea na wewe hivi ni basi tu, ila usijali.